Lakini pia ni miongoni mwa watu ambao mmemlea huyu Selemani Mwalimu. Kwanza umezipata hizi taarifa za kwamba Selemani Mwalimu huenda akajiunga na Simba?
Ni tetesi ambazo tumeziona zikipenyeza kwenye kuta nyingi za media mbalimbali, media na maeneo mbalimbali ambazo kwa kweli kwetu sisi ni furaha.
Naam. Ndio.
Kwanza tetesi ni furaha. Kwa hiyo tumezipata na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata tetesi njema. Kwanza kama shabiki wa Simba Sports Club, lakini kama kijana wetu Selemani Mwalimu ambaye tuko naye, sisi ni walezi wa Selemani Mwalimu.
Ndio. Ndio.
Tunafurahishwa sana na hizo tetesi, ziwe za ukweli ziwe za uongo, lakini unapotajwa jina lako na wafalme unafurahi hata kama sio sahihi.
Selemani Mwalimu ndiye mchezaji pekee wa Kitanzania ambaye amecheza mashindano ya kombe la dunia kwa upande wa vilabu kwa maana Clubs World Cup ambayo alikuwa anafanyika kule Marekani.
Marekani, yes.
Na umemsikia hapa, huyu ni mlezi wa Selemani Mwalimu.
Kabisa.
Sasa huenda tukapata penyenye, kwa sababu penyenye ni taarifa ambazo bado hazijakuwa rasmi, ndio zinaitwa penyenye.
Penyenye.
Zile zilizokuwa rasmi na vimethibitishwa, Waswahili sisi tunaita taarifa zenye utondoti uliotukuka.
Uliotukuka. Sasa kama hujamalizia uliotukuka utasemaje?
Ni taarifa zenye utondoti. Sasa na hizi penyenye hizi nyingine huwa zinakaribiana na ukweli.
Kwa waliosoma English medium, penyenye ndo rumors.
Romance. Bwana, hebu tuambie hizi penyenye hizi zinakaribiana na ukweli kiasi gani?
Kwa kweli nimezifuatilia kwa kina sana juu ya ujio wa Selemani Mwalimu katika klabu ya Simba Sports Club.
Ndio. Ndio.
Mpaka sasa hivi unajua Selemani Mwalimu ana management yake.
Ndio.
Sisi ni mabrother, sisi ni mafadha wa mtaani ambao tumekuwa naye tukamwambia Selemani Mwalimu fanya hiki, fanya hiki, lakini Selemani Mwalimu ana management yake.
Sawa sawa.
Na tulivyosikia tetesi hizi tumeitafuta management.
Ndio.
Kikubwa tu management haikusema chochote, hakusema chochote juu ya jambo la ujio wa Selemani Mwalimu, kwa kuwa na wenyewe ni tetesi pia na wenyewe wanasikia.
Haikuwa tayari kuzungumza. Ndio.
Lakini kwa sisi tuna hamu sana na tunaona kwa sababu Selemani Mwalimu alivyotoka Marekani alienda Wydad kwa maana ya kurudi kwenye timu yake baada ya kutoka kwenye kombe la
Dunia kwa clubs.
Kwa vilabu.
kwa vilabu.
Yes.
Baada ya kurudi alikuja Dar es Salaam, alikuwepo hapo kwa muda mfupi na yes.
Na tulikuwa naye Nakivona, nakumbuka.
Sasa kwa sisi wenye macho makubwa kama ya panzi, unaona kuna harufu fulani liwalo liwalo na liwe, Selemani Mwalimu inabidi aende Simba Sports Club.
Na liwe.
Liwalo na liwe, kwa wale wenye macho makubwa kama panzi.
Kwa nini?
Tutatumia mbinu zote na tutafurahishwa sana. Kwanza sisi vijana au sisi wazee wa Selemani Mwalimu, lakini sisi Simba Sports Club kumpata Selemani Mwalimu ni jambo zuri sana, na tunaendelea kuweka ubani, kuchochea ubani na dua nyingi kuhakikisha kwamba jambo hili linatokea, na tunamwomba Mwenyezi Mungu, hebu chani ishe na Simba warudi nchini, tuone kitatokea nini. Ndicho tunachokisubiri.
Huenda ikawa ni big, big, big surprise kwenye Simba Day.
Mimi kwanza kabla ya yote, unajua Nakivona ndo ilikuwa studio ya kwanza kufanya mahojiano na Selemani Mwalimu akitokea FIFA Club World Cup.
Ndio. Wakati anawasili Tanzania Ndio.
Hakukuwa na exclusive kwenye media nyingine yoyote zaidi ya hii lebo ya Nakivona.
Kabisa, kabisa. Nakivona. Ndio.
Na Dr. Shabani Mwanga mkurugenzi hapa ni miongoni mwa watu ambao walifurahishwa sana na kitendo cha yeye kucheza World Cup kwa vilabu akiwa na Wydad.
Ndio.
Naona hili sakata la Mzize linaloendelea, mara Esperance, Al Masry, watu wengi wamepiga kelele, kwa nini Young Africans wasimuachie kwenda kutafuta malisho ya majani mabichi? Tukigeuka upande wa Selemani sasa, unafikiri Mr. Shabani hutamani kuona kijana akiendelea kupambana nje ya nchi kutengeneza uzoefu?
Na ni Selemani.
Unatamani kumuona tu anarudi tena nyumbani?
Selemani Mwalimu kwanza kuja Tanzania si jambo dogo. Selemani Mwalimu anakuja akitoka Wydad anakwenda kwenye klabu kubwa zaidi ya Wydad. Kwanza hilo lazima Watanzania na wanamichezo wote walitambue.
Kwa maana ya renki ama utajiri na mafanikio ya barani Afrika.
Renki, mafanikio ni kwenye pitch na ranking ni kwenye pitch.
Okay.
Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa, na kama Selemani Mwalimu atarudi Tanzania kwa maana ya Simba Sports Club, maana yake ni kwamba anakuja kwa mkopo wa mwaka mmoja kama tunavyosikia.
Sawa kabisa. Oh yes.
Maana yake ni mchezaji wa Wydad ambaye ana Ana kandarasi ya miaka 4 pale Wydad.
Oh yes.
Maana yake ni kwamba kwanza timu ya Wydad itakuwa yenyewe imeprogress kumtoa mchezaji kwenda kwenye timu kubwa Yes.
Champions League.
Na Selemani Mwalimu anakuja kama mchezaji wa ni professional footballer kutoka, ni kama anaenda nchi nyingine. Sasa sisi tunaona ni kitu kidogo kwa sababu tupo Tanzania, lakini waliopo kwenye mipaka ya Wydad Morocco kule na mataifa mengine ni kama vile Selemani Mwalimu anatoka kwenye wigo mdogo anaenda kwenye uwanda mpana wa football.
Very sure.
Kwa hilo
Na kikubwa ambacho nimekisikia kwa upande wa management yake nasema ni kwamba watamhakikishia nafasi ya kucheza, yani kupata namba kucheza, yani kuwa ni regular player kwenye kikosi ambacho atakwenda. Kwa hilo nadhani jambo kubwa sana kwa upande wake Selemani Mwalimu, na huenda sasa nataka nisikie kutoka kwako Gleison Muro kama mchambuzi, aina ya uchezaji wa Selemani Mwalimu, kile ambacho alikifanya kwenye ligi kuu, mara yake ya kwanza anatambulishwa kwenye ligi kuu akiwa na Fountain Gate kutokea Babati pale Manyara. Lakini huyu Selemani Mwalimu mie ndiye mtangazaji wa kwanza kutangaza goli lake. Mechi yao ilikuwa Namungo dhidi ya Fountain Gate.
Namungo.
Yes.
Mabao mawili Namungo alipoteza.
Yes. Mimi ndio nilikuwa mtangazaji wa kwanza kutangaza bao la Selemani Mwalimu akiwa wa moto kweli kweli, na akawa top scorer raundi ya tano ya sita Selemani Mwalimu alikuwa yuko juu pale kwenye orodha ya wafungaji ambao walikuwa wanashiriki ligi kuu Tanzania bara.
akiwa wa moto, hatari, mpaka kabisa. Bao sita. Kabisa.
Kwa aina ya uchezaji wa Selemani Mwalimu, unadhani anaweza kwenda kuisaidia Simba kwenye eneo la ushambuliaji?
Exactly, tena 100%. Unajua kizuri kuhusu Selemani, anafanya ile primary role. Jukumu namba moja la striker ni kufunga mabao.
Ndio.
Unajua mifumo ya kisasa ya kisayansi ya mpira inataka striker uanze kufanya pressing, sijui ukabe kuanzia juu, striker uweze kulinki na timu, striker awe na uwezo sijui wa kupasia, si kuwa kama midfielder. Lakini Selemani ni striker pase, ni mshambuliaji pase. Unaweza ukajiuliza ndani ya Simba Selemani anahitaji nini?
Ndio.
Selemani anahitaji kuwa na supply ya mipira tu pale ndani ya box ama kwenye maeneo nyeti ya kulifikia box.
Sawa sawa.
Yes, una Steven Desse Mukwala. Kuna tetesi kwamba Leonel Christian Ateba Mbida anaweza akaachwa, sivyo? Kwa hiyo inawezekana ukabakia na Steven Desse Mukwala, ukabakia na Jonathan Sowah na Selemani Mwalimu. Kwa mazingira yoyote, kwa muda wowote, kwa dakika zozote utakazompa Selemani acheze ndani ya kiwanja, kama una supply ya kina hawa kina Mpanzu, una supply ya kina Jean Charles Ahoua, una supply ya kina Kibu Dennis, una supply ya defenders ambao wanaweza kuataki kama kina Kapombe, kwa nini Selemani asifunge?
Ndio.
Imagine kwenye timu ya Fountain Gate alikuwa anaweza kuscore mabao kwa supply ya kina Kiimbwa, unajua kina Edgar William, unazungumza kina Abalkasim Suleiman, akina Abdallah Kulandana, sio Kulandana.
Kabisa. Abalkasim Suleiman, Abdallah Yasin, Kulandana, Anachomekea kama anachomekea na mwiko
Na ile style yake ya kuchomekea watu wakamfananisha na Musa Balakonte, au sio bwana? Kwa hiyo unaweza ukaona mimi striker yoyote akiwa ana uwezo wa kuscore, yani ni clinical, huwa anasemaga hivi, huyu hahitaji sijui timu inapasia, sijui ina possess game, sijui inacheza counter attack, ili mradi mnaweza kumfikishia mipira either karibu na boksi ama ndani ya boksi, sababu katika hayo mabao ambayo unasema mojawapo ulitangaza
Ndio. La kwanza shekhe, sio mojawapo.
Yes, kuna mabao la kwanza La msimu wa 24 25.
mtangazaji wa bao la kwanza Selemani Mwalimu. Ndio.
Kuna mabao alifunga ndani ya box, kuna mabao alifunga nje ya box.
Kabisa.
Kwa hiyo ni complete striker, na bahati nzuri kwake ni kwamba hata kama Sowah atakuwa ndio target man wa timu ama Mukwala, Selemani bado anaweza akaataki kutokea pembeni au sivyo boss?
Ndio. Kabisa.
Kwa maana ya uwezo wake wa kusprint kwenye maeneo, yani utasema kimbia kwenye zile pocket of spaces, yani kwenye zile nafasi ambazo ziko wazi ili upasiwe. Ni mtu ana kitu hicho, ana skills ndani ya mguu, ana mwendo, anafika kwenye maeneo, lakini ana uwezo wa kufanya majaribio. Kwa hiyo hicho kinampa tiketi ya moja kwa moja kabisa.
Selemani Mwalimu ni nafasi Bas.
Kimpa nafasi.
Bas. Na sidhani kama tutakuwa tunamtendea haki tusiposema kwamba kwa Tanzania ndiye atakuja kuwa mchezaji tegemezi kwenye maana ya kuscore goal, kwa sababu ana uwezo wa kuscore kwenye long range, lakini pia kwenye box kama ulivyosema.
kwenye national team Very sure.
Sasa wachezaji hao ni wachache sana.
Na kumsaidia tu mtazamaji wetu, Atakuwa mchezaji tegemeo na si tegemezi.
kabisa Oh yes.
Yani tegemeo manake taifa litakuwa linamtegemea Selemani Mwalimu siku zijazo. Sema tegemezi ni kama Pirates, yani yeye atakuwa msaada wake ni mdogo. Kama vile ambavyo sasa hivi tunamtegemea Mzize kwenye eneo la kufunga. Vivyo hivyo miaka ijayo, sio miaka mingi
Sio miaka ijayo.
Bado miezi michache.
Na bahati nzuri alishavaa jezi ya national team.
Yeah, anajua.
Na akacheza.
Yeah.
Kwa hiyo imagine unampata Mzize na Selemani Mwalimu kama striker halisi. Kuna siku Mwalimu anacheza na 4-4-2 ya kizamani.